Yes, bana, asante sana kwa kwamba unaifuatilia E-News. Happy New Year is 2019 na 2019 tunaanza na wasanii wa Bongo Flava kuingia kwenye ndoa.
Yeah.
Ni vitu ambavyo labda wanavihitaji ili waweze kutunza zaidi pesa zao, ili waweze kuwa na mipango bora zaidi ya maisha yao, kama ambavyo tunaona wasanii wengine ambao wapo kwenye ndoa ambavyo maisha yao yamekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo walikuwa na role kama single boys na single girls. Leo kwenye E-News tunaliangalia hili, ni kwa nini wasanii wengi wa muziki haswa Bongo Flava hawafungi ndoa Tanzania.
Sema design kama mwaka 2019 umeanza vizuri kwenye masuala ya ndoa, Fid Q pale kati.
Yes.
Hey.
Sababu ya wasanii wa hip hop kuoa, kwa sababu yani unajua wasanii wa hip hop wako very serious, yani wako serious, afu yani watu yani wale ambao wagumu wagumu nini yani, afu hawapendagi kuchezea maisha yani, watu ambao wanajielewa ni hivyo yani, wako tofauti na watu wa Bongo Flava, watu wale yani ambao yani wale watu ambao ni wana akili, wanajielewa.
Kwa kusema wasanii kutokuoa au kuolewa wa Bongo Flava na hip hop, hiyo ni mipango ya mtu, unajua. Ndio maana wengine wanaoa, wengine hawajaoa.
Kwa ajili gani wasanii wa hip hop wanaoa sana kuliko wa Bongo Flava? Kwa sababu Bongo Flava wanapenda sana raha nini, wana bang, wanaishi nini, wana ball kuliko wa hip hop. Hip hop watu wazima, si unajua? Ndio maana wanaoa nini, wanafikiria mbali kwa sababu wana vitu vingi sana kuliko wa Bongo Flava. Kwa hiyo mimi nawapa support sana, big up sana wasanii wa hip hop kama kina Roma, Stamina, kwa sababu ya kuoa, kwa sababu wanafikiria mbali sana maisha ya kesho na baadaye. Ila wa Bongo Flava wana bang sana, wana ball, yani hawakumbuki baadaye kwa sababu wenyewe wanachukua vitu easy sana.